Sadaka
ya nguvu yangu.
Watu wengi wamefikiri kumtumikia Mungu ni kutoa hela zao ndio kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuhakikisha mwili wako umekuwa sadaka ya kumpendeza. Baba akaniuliza hivi, kwani nikiwa nakuja kanisani alafu mimi sina fedha, lakini mimi kila siku kanisani ninafagia, hiyo ni sadaka? Hiyo sio sadaka? Nikamwambia unaweza ukamzidi anayetoa fedha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huangalia moyo wa mtu, anapenda anachokitoa. Kumtolea Mungu sadaka, alafu hiyo sadaka ikawa ni alama kwenye maisha yako vizazi kwa vizazi. Tukianza kugusa miili yetu kwanza, iwe sadaka namba moja. Kwenye ibada iwe sadaka Namba moja.
namba moja.
Ukiingia kanisani, sadaka ya kwanza, wakisema mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi kweli. Wakisema mchezee Yesu, mchezee Yesu kweli. Wakisema piga kigeregere, piga kigeregere kweli. Maandiko yanasema geuza mwili wako iwe dhabihu ya kweli na ya kumpendeza Mungu. Mwili, tuko kwenye sadaka ya nini? Ya mwili wako. Naomba niulize, huyu anacheza alafu na huyu amefanya hivi, hawa watu wako pamoja? Na sadaka unapoitoa isiangalie mazingira yoyote yaliyokuzunguka, ila toa kwa Bwana. Namba mbili ni sadaka ya mali yako. Lazima unapomtolea Mungu sadaka ya mali yako, ni lazima ile mali uitoe kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio kanuni. Kabla hujapeleka sadaka sehemu yoyote, hakikisha mwili ambao ndio unaenda kwenye madhabahu ni sadaka namba moja. Waibrania 11 mstari wa 4 anasema hivi, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akaishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mungu, maandiko yanasema akaikamata sadaka yake akaipokea, afu akaitakabali, akaifanya iwe ushuhuda. Mumuulize jirani yako, kuna sadaka yoyote imekuwa ushuhuda mbele za Mungu? Maandiko yanatuambia sadaka ya mwili wa Daudi haikuwa fedha, ulikuwa tu mwili, alafu akaruhusu nguvu zake akamchezea Bwana, ikawa ni sadaka mbele za Bwana. Yule aliyezungumza wakati Daudi anacheza, Mungu alimwachia mapigo. Sadaka. Sadaka nyingi sana za watu hazijawa ushuhuda, haziishi kwa sababu aina ya mioyo yao haijawa dhabihu kwanza na mmoja. Unapomtolea Mungu sadaka kwa kuamini ya kwamba Mungu yupo na ndiye ninayempelekea sadaka, lazima hiyo sadaka ikawe alama kwenye maisha yako.